Kweli naishi kwa nguvu za naishi kwa nguvu
Unaishi kwa nguvu za Allah.
Sikia sasa, sikia mimi najifunze.
za Allah, lakini za macho.
Ehe.
Kwa nguvu za Allah na macho yangu ndio hivyo, yakifumba basi ujue amefumba, yakinani. Kiukweli yeah, of course nimejikita sana katika business. Japokuwa watu watakuwa wanajiuliza business gani, lakini soon wataona ni kitu gani ambacho kimenifanya na delay kufanya vitu vingine. Tunaelewa kwamba hii ni future na maisha yetu ndio tunawaandalia vijana baadaye, lakini vile vile lazima tuache kitu ambacho vizazi vijavyo wataelewa kwamba hichi kitu alikifanya msanii mmoja alikuwa anaitwa Alikiba.
Hapo hapo kwenye business Ali, kuna muda fulani hivi zilikuja Mofaya, niliona ulimpa Millard box moja, mimi nikapata kuonja, it was very nice.
Yaani kwa kifupi unachoongea ni kwamba wewe ukupata box, ulipewa moja tu.
Nilipewa moja.
Naweza kupata kesho.
Bado zipo.
Ehe.
Kwa hiyo what happened? Unajua kuna maswali sana mtaani.
Yeah.
Mofaya zilienda wapi? Je, bado zitakuja? What really happened na Mofaya?
Mofaya ndio, Mofaya, of course Mofaya zipo na ni kuzitoa tu bado, kwa sababu niliwaambia kuna vitu ambavyo tuko tumalize, na sasa hivi kilichobaki ni sisi kuzi introduce tena kwa mara ya pili, yani officially kabisa.
Mm.
Tunashukuru.
Kwa nini kwa mara ya pili Alikiba? Kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza ilikuja.
Mara ya kwanza tulitoa kama promotion, tulitoa kama kupromote na watu kiukweli walikubali, na sasa hivi tuko tukizi introduce sasa hivi itakuwa ni business moja kwa moja.
Yeah. Ah, okay. Mm.
Vitu gani vilikwama hapo mwanzo vikasababisha baada ya promotion kuwa na ukimya fulani, afu sasa hivi ndio unatuambia?
Ni mambo ya kiserikali, ni mambo ya kiserikali na nisingependa kuya display, lakini ni kwa nia nzuri, kwa nia nzuri, kwa sababu sisi huwa tunauza, tunafanya biashara ya energy drink na ni vizuri pia kwa Mtanzania aelewe kabisa kila anachokinunua kina madhara gani kwake au kina nini kwake.
Sure.
Tulishauriwa zile cane vile vile ziweze kuandikwa kwa Kiswahili vile vile. Kwa hivyo kama unavyoona process kubwa yote ifanyike upya na nini na vitu vingine, tufuate sheria na vitu kama hizo.
Okay.
So hiyo pia ilipelekea pia kudelay, lakini si hicho tu. Kuna vitu vingi ambavyo pia tulitakiwa kumaliza kabisa ndio tuweze kutoa Mofaya.
Amazing.
Yeah.
Safi.
All right.
Safi. Leo ikiwa ni siku ya familia duniani Alikiba. Sasa hivi mtu akikuuliza familia yako ya kimziki ni nani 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 na nani,
Anawataja nani?
utamtaja nani nani na nani?
Mi bwana nasema Team Kiba, Team Kiba, they have been there.
Yeah. Uh-huh.
Toka nimeanza ku correct wale wa mafanzi moja mmoja, mara wawili wakaja 10, 20, mara 100, mara 1000, kidogo kidogo mpaka sasa hivi ni hapa nilipofika, kwamba kila kitu ninachokifanya Team Kiba wananisupport.
Uh-huh. Uh-huh.
Yani ninachokwambia kwamba wananisupport, I mean it mzee. Kila ninapo participate, yani chochote kile na wao wanataka kuparticipate, unanielewa?
Sure, sure.
Kama katika ile janga la corona tumeamua kujitolea. Ilikuja kwanza kuna Unforgettable.
Yeah, nakumbuka.
Tulikuwa tunakwenda kufanya, tulifanya Iringa, Team Kiba nao walitoa mchango wao. Waliona kitu gani ambacho nafanya, kwa hivyo wana appreciate. Wao ni watu wa kwanza ku appreciate kitu ambacho ninafanya. So ndio maana unakuta au mimi na watu ambao najivunia kiukweli katika muziki wangu, yani na family ambayo moja ni yani strong kweli kweli yani.
Mm. Mm.
Hata katika ile janga la corona pia wamenisupport, sio tu kunisupport mimi, wao ni Watanzania na wana uchungu na nchi yao na wanaipenda nchi yao.
Sure.
Kupitia mimi wameona wajichangishe pia pesa yao, pesa kila mtu atoe chochote kinunuliwe kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji.
Sure.
Kwa hivyo ndio maana hata jana niliposti picha ambayo inaonyesha kwamba it's a charity kutoka kwa Team Kiba, lakini mimi sina hata mkono wangu wala sijatia chochote. Kwa hivyo mafans wenyewe walijikusanya, wametoa
Pale.
Umeorganize.
namba pale, kwa kila mtu aliweza kuchangia alichokuwa nacho. Kwa hivyo mimi kwa kweli nawashukuru sana, hiyo ndio family ambayo nahisi niko nayo katika muziki.
All right. Leo Alikiba atakuwa kwenye Jiwe la Wiki kwa ngoma ya Dodo.
Sure. Yeah.
Wakati tunazungumza umesindikizwa na Tommy. Tommy tulizungumza nadhani kama wiki moja iliyopita. Ulikuwa unaniambia you had something to do na Dodo. Hebu tueleze, tupitishe huko idea ya Dodo ilivyokuja, ulichofanya mpaka Dodo likawa Dodo.
Dodo mara ya kwanza kabisa nakumbuka ni meneja wangu Aidan alinicheki akaniambia kwamba kuna kazi Brother Ali anafikiri akifanya ukijaribu kushare idea na yeye kuna kitu fulani mnaweza mkafanya kitu kikubwa.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo idea Brother Ali mwenyewe alikuwa nayo ya Dodo. Kwa hiyo tukabidi tukutane, tukakutana, nilifanya mara kwanza beat lakini haikuwa katika kiwango. So tukamtafuta Yogo, Yogo akaja akafanya beat and then tuka combine together ideas, melodies na kila kitu, maneno, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa pamoja kama team, kwa sababu naweza nikaa na nyimbo yangu lakini nikamuomba Brother Ali awepo kwenye session.
Okay.
So yeah, kwa hiyo tulikuwa pale pamoja tukatengeneza melody, maneno na nini na kila kitu mpaka Dodo imekamilika hapo tunapoiona.
Labda mimi niweke sawa zaidi.
Yeah.
Na appreciate sana uandishi wa Tommy kwa sababu kwanza kabisa nadhani watu wengi wanamfahamu Tommy kwa uandishi
Sure.
Uandishi.
before.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Sasa hivi namuintroduce kama msanii na vile vile ni producer, anaweza kutengeneza na vile vile pia ni mwandishi mzuri na mwimbaji. Kwa hivyo kitu ambacho nilichokuwa na appreciate kwa Tommy ni tungo zake ambazo kitu chake ni kipi anaweza kusema katika game.
Sure.
Tumetumia vichwa vyetu muda mrefu. Kwa hivyo nitakachokipata kwa Tommy kitamstua kila mtu. Mimi siwezi kutumia maneno. Nadhani kuna katika tungo zangu mimi kuna maneno ambayo watu sio wasanii wote wanayatumia kwa sababu ya kuzingatia maadili na nini na vitu fulani, lakini kuna yale maneno ya vijana wakina Tommy wanaoyatumia na make sense wakisikia vijana, yani
Very true. Uh-huh.
Wana relate.
wana catch you, unanielewa? Tommy ameplay part kubwa sana katika nyimbo ya Dodo, na kiukweli nilikuwa nataka kumuonyesha kwamba na respect na kumappreciate na kumwamini katika kile ambacho amefanya.
Sure.
Sio tu Tommy peke yake, hata wakina Chidi before ambao hawajaondoka, before walikuwa hawajaondoka, walikuwa wana play part kubwa sana katika kazi zangu, na hiyo ni kutaka tu kuwaonyesha kwamba nawaamini katika talent yao.
Sure.
Yeah, sio kwamba naweza kufanya kila kitu peke yangu, kwa sababu muziki nimefanya muda mrefu peke yangu na kila kitu ambacho nilikuwa nikifanya nilikuwa nikifanya peke yangu. Kwa hiyo ilikuwa kama ni niliwaambia kwamba ni chuo Kings Music, lakini vile vile muda mwingine unaweza ukamchallenge mwanafunzi kwa kukufanyia kitu. That's why sasa hivi mimi kuna kipindi nilikuwa nikiwa nasimamia sana Kings wa record nyimbo na nini, lakini sasa hivi sifanyi tena kutokana tayari wamesha improve, wanaweza kwenda studio wakajua kabisa formula ya record na jinsi gani wafanye nyimbo. So hicho ni vitu kama hivyo. Kwa hivyo Tommy aliplay part kubwa sana katika Dodo.
Okay. All right.
Amazing, amazing, amazing.
Tusikize Dodo kwanza au?
Dodo atakuja kuipiga muda sio mrefu kwenye jiwe la wiki, lakini mimi kuna swali nimejiuliza. Nimesikia mwazungumzia kina Chidi ambao wameondoka.
Ehe.
Hivi washai kutafuta, mnazungumza as in brothers na nini, au unajua kwa sababu ni biashara, kila mtu kaenda na shughuli zake, fanya shughuli zako.
Sijategemea kama utaniuliza tena hilo swali kwa sababu
Bwana, ndio limekuja sasa mzee wangu, nitafanyaje?
nadhani wako mbioni katika kufanya harakati zao za kimuziki.
Okay.
Ehe.
Hata kama hawajanitafuta, lakini na imani ipo siku watanitafuta. Yeah, kwa sababu mimi naona kama ni muda mfupi tu wameondoka, kwa hivyo haina haja, labda wanajiandaa na kufanya vitu vya majukumu yao ambayo yamewapeleka huko.
Unahisi watakuwa kwenye lebo nyingine labda wameenda? Au unahisi itakuwa hivyo?
Pia itakuwa ni mafanikio. No, sihisi.
Alikiba inakuwaga hivi wakati
Quiz.
Sihisi.
mwingine mimi labda sipo ofisini, you know, labda mimi niko ofisini ama Daza na Maadamu, mimi labda niko sehemu nyingine.
Ehe. Ehe.
Umeona, kuna kitu inabidi aniulize, oya, kuna kile kitu uliongea siku ile bana, unakikumbuka kile, tunakumbushana. Ishaitokea unakumbuka kitu, bana nataka nimuulize nani? Chidi ache.
Inatokea.
Ishai kutokea wewe?
Yeah, inatokea sana. Actually, mimi huwa na practice, napenda kutengeneza beats.
Okay.
Nimekuwa nikifanya hivyo toka nikiwa katika studio ya Sharobaro zamani tu, mimi na Bob Junior zamani sana. Lakini sasa hiyo passion imekuja tena baada ya kuona napenda sana kuimba imba, muda mwingine nakaa tuko bored, na sasa hivi quarantine inakuwa kidogo inakufanya ufikirie kufanya vitu vingi sana.
Okay. Unajifunza vitu vingi zaidi.
Mwisho unaweza ukashangaa tu umejitia katika group la watoto nyumbani mnacheza wote. Hiyo ni vitu vingi ambavyo vinafanyika. So mimi kwa upande wangu natumia sana katika kutengeneza beats, kutengeneza mziki. Mara nyingi nilikuwa nikimpigia sana Chidi wakati nahitaji msaada au kunielekeza kitu na nini. Kwa sababu kina Chidi walikuwa wanakaa karibu na nyumbani pale ninapokaa.
Yeah.
So yeah, hivyo.
Na wanapokea mnaongea fresh.
And
Hiyo ni baada ya kuondoka.
hiyo ni baada, before. Hiyo ni before.
Before, baada ya kuondoka Muulizani hivyo faili fulani liko wapi kwenye nani, kwenye laptop silioni.
Yeah.
Za hivyo eh.
No, kwa bahati nzuri najua kila kitu kinachoendelea sasa hivi katika nani.
Ah, sio tatizo eh.
Na una
Je, wanaruhusiwa kuja kuendelea kurecord na nini? Unajua sometimes kuna comfortability ya sehemu. Unajua kwa mfano tulipokuwa hapa tulikuwa na record tuna enjoy. Sawa, hatuko tena na brother yetu Alikiba tufanye naye kazi, lakini wanaruhusiwa kuja studio na kufanya vile ambavyo wanafanya.
Kiukweli nisingependa kuzungumzia sana hilo.
Sawa.
Ungependa to move on.
Sikupingi. Sikupingi, sikupingi.
Tuachane nao.
Eh bana, jiwe la mwezi, jiwe la mwezi tena.
Yellow Yellow.
Sema hata nikiwa jiwe la mwezi fresh tu. Au unaonaje mshikaji wangu? Fresh.
Kwani mwezi umeisha?
Jiwe la wiki linakuja muda sio mrefu.